Na kurudisha hamasa kwa mashabiki, wanachama na viongozi, bila kusahau benchi la ufundi. Akizungumza na Sports Extra, Murtaza Mangungu amesema bado wapo kwenye malengo yao, kikubwa ni mashabiki kuiunga mkono timu yao ambayo ipo kwenye mbio za ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Ni jambo zuri kushinda mechi na tunategemea kwamba tutaendelea kupata mtiririko huo wa ushindi. Kwa hiyo kubwa tunawaomba washabiki waendelee kuunga mkono timu yao, na wachezaji wameonyesha determination kubwa sana na tunapata ushindi.
Pengine ukiachana na malengo makubwa ya Simba msimu huu ambayo ilikuwa ni kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho, lakini ambayo imeshindikana, mmehamia kwenye ligi sasa. Pengine malengo ya kwenye ligi kwa msimu huu yalikuwa ni yapi na bado mpo ndani ya malengo yenu?
Mara zote timu unapoingia kwenye ligi malengo yanakuwa ni kuchukua ubingwa, na kwa sasa ni vigumu kuweza kuzungumzia swala la ubingwa kwa sababu bado tuna mechi nyingi ambazo hatujazicheza, na kama ilivyo sisi na timu nyingine bado tuna mechi nyingi. Kwa hiyo tunaangalia tu ile natural course take place kwamba mechi zitaendelea kuchezwa mpaka mwisho wa ligi, tutajua nani bingwa na nani ambaye ameshika nafasi ipi kama itakavyokuwa.
Labda pengine, lakini wanachama pamoja na wapenzi wa Simba bado wabaki na matumaini ya kwamba huenda mkalitetea taji lenu.
Waendelee kuunga mkono timu yao.
Waendelee kuiunga mkono timu yao. Tunakamilisha wakati huo huo kuelekea katika mchezo wa Yanga ambao wataalikwa na Dodoma Jiji siku ya Jumapili. Mbunge ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga la wabunge pale kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Said Seif Gulamali amesema wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano